Queendarleen Queen number one queen in Bongo inakuwaje?
Fresh, mambo yako?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa.
Mishe.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa, alhamdulillah, namshukuru Mungu na mimi nimefurahi kuonana na wewe leo. Tuongee mawili matatu.
Sawa, mimi niko tayari.
Naweza kuendelea.
Furahi sana.
Kwanza Queendarleen, show yako ya leo mzee umeua sana kwanza. Hiyo hongera hiyo.
Asante sana.
Lakini cha pili, wewe mwenyewe kama wewe unaonaje mapokezi ya mashabiki?
Mapokezi yako mazuri. Unajua ni ngumu sana sehemu ambayo unapata taarifa tu kwamba ni mkoa wa wagumu. Unanielewa eh? Ni mkoa ambao yani wana kila sifa ambazo zile kwamba hawana shobo. Yani hawana shobo na chochote. Unanielewa eh? Lakini nafikiri sasa hizi wamestaarabika na wanapenda kazi za wasanii wao wa ndani. Na inajulikana kabisa Moshi kwamba ni watu wa lege, wazee wa lege. Lakini sio hivyo. Kwa hiyo kitu cha kuambiwa sio sawa cha kukiona, unanielewa? Kwa hiyo leo nimejionea. Nimeimba nao mwanzo mpaka mwisho. Nashukuru sana na hiyo inazidi kunipa nguvu pia.
Okay, ngoma yako jana iliwapa vibe sana pindi ulipoianzisha pale.
Kijuso.
Kijuso, kwa nini Kijuso?
Kwa sababu ile unajua ile nyimbo inamgusa kila mtu, si mwanaume si mwanamke, kwa sababu kila mtu ana stress na maisha yake, hususan kwenye mahusiano, unanielewa? Kwa hiyo kushushuana hata kama uko miaka hiyo ushachambanaga na demu na nini na nini, kwa hiyo utakapoisikia nyimbo unajikuta tu unafurahi. Yes.
Kwa Queendarleen, ngoma ya Kijuso ulimwimbia ex wako. Shida ilikuwa ni nini?
Ha? Shida ni nini? Si tumeachana?
Kama mkomesha.
Nikajisikia tu. Sijui yani mimi nikiona mtu sijuagi ubaya mpaka nikiacha. Nikimwacha ndo nitajua kama pua lake kubwa, kama bichwa lake kubwa, kama kwa ajili mapenzi ndo nikiacha ndo vyote. Na hivi mimi nilipenda nini pale?
Kwa jamaa alikuwa kupambana mpaka mchezo wa pesa.
Hamna, mzuri tu basi tu, unajua visa ni kuumize roho.
Kwenye Kijuso sio uliimba kwamba kupambana mpaka mchezo wa pesa.
Shantibua nyongo na mimi yakutibua zaidi. Kwa hiyo utajiuliza mwenyewe, na mimi nilikuwa simfikishi. Yaani mtu lazima atajiuliza, na maana mimi nilikuwa simfikishi mpaka ananiambia mimi mchuzi wa pweza toka lini? Kwani nilikuwa najituma sio tako mbili.
Dalili naua sana. Dalili naua sana. Okay, Dalili, labda tuongelee ile ngoma yako nyingine Nitakufilisi. Ndani umeongelea pesa na kuongwa sana. Kwa nini? Unaamini katika mapenzi ni pesa tu hivyo?
Ngoja nikwambie kitu. Hakuna mwanamke anayependa mwanaume mwenye pesa ambaye hana pesa. Unaelewa eh? Au hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume mwenye pesa lakini anapenda mwanaume mwenye pesa. Kwamba hata mimi mwanaume wangu asiponihudumia ni, lakini ana hela zake ambazo wewe unajua kama mimi bwanangu ana hela. Si unanielewa? Sio kwamba mwanamke anataka hela, ila anapenda kuwa na mwanaume mwenye pesa. Na ndio maana una wasichana wengi wana wanaume wenye pesa alafu hawana maisha mazuri, wa nini, wapo tu yani kawaida tu, yani wanaishi kawaida. Hawajali pesa za mwanaume, ila wanapenda kuwa na mwanaume.